Wapo sana.
Tunaendelea nao. Taarifa rasmi itatolewa na pande mbili katika tukio maalum, lakini tumeonelea tuendelee nao kwa sababu tumefanya biashara nzuri, wameweka mzigo, wameongeza, ingawa sisi hatupendi kuongeza sifuri kama wenzetu mabingwa kuongeza sifuri, sio wanajiongopea nani, tadhani TRA hawaoni.
Wameweka mzigo mzito.
Watasema SportPesa na uongozi wa Yanga, tutakuja tutaeleza mkataba huu kwa muda gani, tutaweka hadharani. SportPesa wamekuwa wamefanya biashara nzuri ya mpira Tanzania na tumeenda nao vizuri. Kwanza, moja ya sifa yao kubwa ni kulipa kwa wakati. Sifa kubwa ya SportPesa, ukifanya nao biashara wanalipa kwa wakati. Mimi kuna wakati niliwahi kuwa balozi wa SportPesa. Ikifika tarehe 23, 22 chuma ni message ni hela nyingi. Kwa hiyo ni kampuni sahihi na tunaenda nao vizuri na tutaendelea nao inshallah.
Swali lingine tumalize.
Tukutane na nyinyi kwa ajili ya gathering baina yetu na waandishi. Bahati mbaya sana ndio kama hivyo changamoto zilizotokea hapa Julai, sikuweza kufanya hilo jambo, lakini naomba Mungu akinijalia, akinipa afya njema, basi angalau Jumaa, siku yenu nzuri ipi? Inaenda kazini au natafuta weekend? Tukae kidogo, tupige porojo, tule hapa mpunga kidogo. Tumefanya kazi nzuri kwa mwaka mzima. Niwashukuru, tuwashukuru kwa maana idara ya habari, uongozi wa Yanga, mmefanya kazi nzuri ya mpira, mmeusemea mpira, mkuisemea Yanga peke yake. Changamoto zipo, wote tunazipitia, lakini lazima tukubaliane, na hii ni utamaduni mzuri. Watu mkikaa mwaka mzima mmefanya vizuri, basi angalau mnapongezana japo kwa kunywa juice. Kwa mtanielekeza aidha iwe Jumapili ama Jumatatu, urahisi wenu,
Watoe taarifa tutawasiliana nao.
au mtawasiliana na Hassan basi, afu baadaye mtaniambia sawa. Piga kidogo angalau nyama choma nini, sawa, kaniki kuja kuchukua kidogo, unajua hali yako mahmum, utakuja kuvuta mzigo. Jamani, asanteni sana.
Jamani, shukrani.
Asante. Kama binadamu, makocha walitushauri, tulikuwa tumepanga likizo yetu ishe tarehe 15, lakini makocha wakatushauri wakatuambia wangeomba tuongeze likizo kwa wachezaji wapate kupumzika. Walikuwa na msimu mrefu mzito na wengi hawakupata likizo msimu uliopita. Kwa hiyo tumekubaliana kutokana na hali hiyo, kwanza camp yetu ya